Lakini utaona hapa si terrorist bado wanaendelea kutrain mpaka watoto. Cheki, wanatrain mpaka watoto wadogo zaidi hapa basi waweze kujiunga na kile kikosi cha ugaidi, kikosi cha kigaidi, kikosi cha materrorist kina train hapa basi vijana wadogo, hata watoto wadogo. Huku anasema hapa basi they are tomorrow's warriors, wao ndio masoja wa kesho. Imagine watoto wadogo zaidi wa chini wa miaka 16, watoto wengine wa umri basi wa miaka 14 wanatrainiwa kuwa materrorist. Unaona? Kujilipua kwa bomu na kadhalika. Hawa juu ni maripoti waliletwa kuwa wamefungwa macho, wasije wakajua sehemu ambao walimo. Ingawaje Chopa basi bila shaka pale baada ya masaa ambao wameagana, Chopa atakuja wachukue. Chopa kuchomoka kwa Al Zahra. Al Zahra nikwambia ni kampani la utangazaji. Kampani ni shirika fulani la habari. Unaona? Al Zohra ni shirika fulani la habari, la nina utangazaji, habari, kuandika magazeti na kadhalika. Al Zohra. Sasa hapa basi bila shaka pale Al Zohra wamesikizana na materrorist kwa baada ya masaa kadha wa kadha, hapa basi Chopa litakuja kuchukua hawa watu. Wa materrorist nao kumbuka, waliweza kuwateka nyara maripota wengine wa kampani zingine wa kuchomoka nchi zinginezo, kama huyo alikuja kuhojiwa.
You've been held hostage here, and is there any message you'd like to give any of your embassies?
Yes, we've been here for 4 days. We just don't know what to do. We really need your help.
Toka akachukua microphone gaidi sasa.
निगाह में दुनिया के सारे मुल्कों के लिए
Hii ni message kutoka kwa Ebu Nazir.
अपने नसीर का
Maadui wetu wote lazima watakufa.
दुश्मन के
Maadui wenyu ni akina nani? Akadai ma Israelites, ma Americans, ma British, hali kadhalika na sasa ma Indians.
काफिर।
Ma Indians wameanza kuwa maadui wetu. Tutaendelea. Hiyo ni message kutoka kwa Ebu Nazir. Gaidi anadai yeye ametumwa na Ebu Nazir. Lakini alianza kupita basi bila shaka pale jamaa Channel Seti. Kisha akamuita msaliti. Akamwambia Channel Seti, unadhani unaweza msaliti hapa basi bila shaka pale mdozi wetu kisha uishi?
ने क्या सोचा था?
Lakini right on time wana Northern Alliances kumbe nao wakawa ni wakati wanafika raizi. Cheki. Wana Northern Alliances. Cheki. Channel Seti ameambiwa yeye ni msaliti. Channel Seti. Wana Northern Alliances na wao walikuingilia. Hawa wanapinga uterrorist. Wao ni Maafghanistans ndio. Wao ni raia wa Afghanistan. Lakini wanapinga hapa basi bila shaka pale ile nini? Wanapinga sana hapa basi bila shaka pale materrorist kuendelea kukaa hapa kwao nchini Afghanistan. Shasha. Kitanzi. Cheki. Kitanzi sasa. Wala la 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 la. Cheki maneno. Aish. Why? Sasa ikawa ni kitanzi baina ya wana Northern Alliances. Halikadhalika hapa basi bila shaka pale na nini? Wana Northern Alliances hapa basi bila shaka pale na materrorist. We. Kitanzi sasa. Materrorist na wana Northern Alliances. Hapa vita zimezuka shasha mtazamaji. Vita zimezuka kuzuka. Kumedhuka kudhuka. Walelelelelele. Wana Northern Alliances wamekuja mpaka na ma RPG-7. Aish, ma rocket propelled grenades. Wamekuja na ma rocket propelled grenades. Wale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 . Cheki. Aish. Wa. Lakini kuna kitu moja ambacho utakuja basi kuamini, usiamini, usiamini ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kuna mtu mmoja wanted dead by the terrorist, Sanel Seti. Sanel Seti wanataka kumuua. Chopa naona wakati na kuingilia chopa kutoka kwa kampani la Al Zohra. Wa. Hapo ndipo jengine chiki kona bado Sanel Seti yako uhai. Sanel Seti bado ako uhai. Akamfuata cheki. Yule jengine akona nia kabisa ya kumuua basi Sanel Seti. Kidogo kaanza kuwashambulia. Anamtaka Sanel Seti. Anamtaka Sanel Seti. Cheki. Seti naye bado anashambulia, lakini alipigwa risasi 1 2 3. Vaika Zagas akaamua kumwendea. Chopa liko hapa ndio. Vaika Zagas aliamua basi bila shaka pale, Vaika Zagas aliamua kumwendea. Fasta fasta akakuingilia basi na kumchukua risasi kama hiyo. Kisha piga huyo risasi. Piga mwingine risasi. Na basi bila shaka pale kujiseti kwa chopa design kama hiyo. Jaribu kushambulia lakini wapi, chopa na rakara mashapaju ngara sana kama hiyo. Kuaga. Vita zikawacho zikiendelea baina ya materrorist na wana Northern Alliances. Lakini ajabu ni kuwa ilikuwa nia na kulikuwa na target ya materrorist kumwangamiza Chanel Seti. Basi amini usiamini, Chanel Seti hakika basi yale marasasi akamaliza Chanel Seti. Kwisha maneno. Hakukuwa na lingine la kufanywa wala la kutendwa.
Sanel Seti. Na ulisikia basi wakati yule terrorist basi kabla hajaanza kumpepeta alimwambia live ati hawezi akasaliti. Yani Sanel Seti ati hawezi akamsaliti Ebu Nazil kisha aendelee kuishi. Unaona? Haya, jamaa wetu wakati basi mazishi yanaendelea, mazishi yake Sanel Seti, kuruweza kukuingilia jamaa fulani ambaye jina lake original ni Vivek Oberoi. Vivek Oberoi, jina la sinema ni Rizwan Khan. Rizwan Khan. Rizwan Khan alikuingilia. Jamaa wetu akachungulia akamuona na kisha akamkosa. Ai, Vekazagaza. Na kisha hatimaye unasikia basi bila shaka pale naye Argazini. Argazini huyu mkuu wa lile kampani basi la Al-Zohra alikuja kudai hapa basi chenye ambacho tu hapa basi wanaweza wakafanyia huyo Sanel Seti ni kumweka pale wanaweka pahali ambapo watu wataenda mbinguni. Na wakati wa huo alikuingilia akamwambia namna gani? Your life is in danger. Na akamweka barua fulani kwa mfuko. Rizwan Khan alimweka barua fulani kwa mfuko stara kama hiyo, na kisha akamwambia your life is in danger. Rizwan Khan akamwambia jamaa wetu Vaikazagaza, your life in danger is in danger. Lakini Rizwan Khan alitoweka. Rizwan Khan alidisappear, but ameacha amemwambia jamaa wetu kitu moja, your life is in danger, maisha yako imo hatarini. Maisha yako imo hatarini. Kwa hivyo aliweza kusoma ile barua yenye inamuonesha vizuri zaidi ya basi tupatane pahali fulani na make sure umekuja peke yako na hujafuatwa. Hey, ni mtazamaji usije ukasahau jamaa wetu Vaika Zagas amekuja kwa hili kampani la utangazaji, hili kampani la wanahabari la Al Zohra. Kapita jamaa fulani stara kama hiyo. Amekuja hapa kwa Al Zohra ikiwa wana Al Zohra wanataka kufungua branch kubwa kule nchini India. Na sasa juu huyu Vaika Zagas ndiye mtu anasikizwa sana, wana Al Zohra wanataka kumpatia kazi, manake yeye ndiye anasikizwa sana kule upande wa India. Ndio sababu akamuita huko upande wa Turkey. Vile hili kampani la Al Zohra liko upande wa Turkey. Hatimaye basi jamaa wetu aliweza kupata na Rizwan Khan.
मैं ये भी जानता हूं कि ओवैस हुसैन को क्यों मारा गया।
Rizwan Khan akamwambia, manzi, maisha yako iko hatarini.
मार दिया क्योंकि वो टेररिस्ट हैं।
Akamwambia maisha yangu iko hatarini namna gani? Akaambia unaona venye ambavyo hapa basi bila shaka pale huyu Sanel Seti ameuawa.
मतलब
Akaambia Sanel Seti, wewe unajua tu story kuhusu Sanel Seti ameuawa.
Javed
Maripota zaidi ya sita wameuawa. Wengine wanakufa chini kombora, wengine wakapewa sumu kwa chai kama yenye unakunywa.
जहर
Kama hii unakunywa, wakapewa sumu.
और
We, ndiko kinywa. Kama walipewa sumu kama hii yenye ninakunywa. Wakapewa sumu kwa chai kama hii yenye ninakunywa, ndio wakakufa. Kisha wote inasemekana wameenda mbinguni. Hall of Martyrs. Ina maana kwenda mbinguni. Hall of Martyrs. Yani picha zao zinawekwa pale, inasemekana they are the Hall of Martyrs, watu ambao wameenda mbinguni kupatana na Allah live and direct.
Al Johra
Akambu, unakumbuka?
लेकिन बॉस को बता दिया।
Unakumbuka Sanel Seti akikwambia anataka kuacha kazi?
नौकरी पर आना ही छोड़ दूंगा।
Akakumbuka vizuri zaidi. Sanel Seti alimwambia yeye anataka kujiuzuru kutoka kwa hii kazi. Jamaa wetu akakumbuka. Ndipo akaambiwa na Rizwan Khan, Sanel Seti hakuwa ripota wa kwanza kutaka kujiuzuru. Lakini kwa hili kampani la Al Zohra, ukijaribu kujiuzuru unakufa. Kwa hivyo akaambiwa, kama unafikiria Al Zohra ni kampani mzuri na wanahabari, fikiria tena.
ये सब
Na ujue maisha yako pia iko hatarini. Mwanzo wa Sanel Seti ilikuwa calculated move auawe.
Johar
Punde si punde, hey, wale wana Al Zohra, hey, unafanya nini? Tuko na huyu. Oh? Kusema wako na huyu, akapata Rizwan Khan ameepa. Unakaa namna gani peke yako unajiongeresha? Ai. Sasa tulikuwa na mtu hapa, kwani amedisappear namna gani? Haya. Akaitwa kwanza na Mr. R Gazini. Mr. R Gazini alimuita, lakini ile chai aliogopa kukunywa ati isije kawa na sumu. Hapa basi alikuingilia Rizwan Khan na akaikunywa. Unaona? Wana Al Zohra hawakumuona Rizka, huyu jamaa wetu Rizwan Khan, lakini jamaa wetu alimuona. Haya, kama kuingia kwa ofisi yake Sanel Seti, akapata kuna watu wanafanya Kupekua pekua makaratasi kukafungua. Ai. Sasa jamaa wetu alichanganyikiwa. Yeye amekuja hapa manake ile kampani la Al-Zohra linataka kumpatia kazi. Lakini sasa Al-Zohra hata kama inampatia kazi, tena kuna mtu ambaye anamwambia hapa basi maisha yake iko hatarini. Mbali na hivyo, anaambiwa basi Sanil Shetty aliuawa kimakusudi. Na ajabu ni kuwa yeye hamjui Rizwan Khan, kwa hivyo hawezi akamwamini Rizwan Khan. Ndipo hatimaye akakuja akachunguza wale maripota wote ambao wamesha kufa, maripota wa maana ambao wamekufa kwa ile kampani la Al-Zohra. Akapata ni zaidi ya 6. Lakini kila mmoja wao alikufa kwa station mbalimbali akichunguza materrorist. Kila mmoja wao alikufa sehemu mbalimbali akichunguza materrorist. Na hata Sanil Shetty amekufa sehemu mbali akichunguza materrorist. Unaona? Kwa hivyo jamaa wetu akaanza kufanya uchunguzi. Na hata hivyo aliweza kukuingilia sasa Mr. Ari Ghazni.
Sir सब कुछ holding
Mr. Ari Ghazni hapa basi yeye ndiye mdozi wa hili kampani. Mr. Ari Ghazni yeye ndiye mdozi wa hili kampani.
हुआ।
Na sasa jamaa wetu ameanza kuwa suspicious. Unaona? Ni wakati ambapo Ari Ghazni alikuingilia, alipata huyu hapa basi jamaa wetu Vaika Zagas akichunguza watu waliokufa. Kwa hivyo alimsuspect, kumsuspect.
विकास को कुछ पता है
Alikuja akapata jamaa wake in charge of security.
Zaheer
Akamwambia nataka uchunguze huyu mtu.
ना चाहिए।
Nataka umchunguze kama kuna chochote ambacho anajua. Kwani ni nini ambacho kinaendelea hapa mtazamaji? Mwanzo nasikia hata jamaa yetu imesemekana achunguzwe kama kuna chochote ambacho anajua. Hii ni kumaanisha hili kampani la Al-Zohra sio kampani la kuaminika. Baada ya siku mbili tatu, lile kampani liliweza kuleta basi, yani kwa news, jamaa alikuja kujionea basi bila shaka pale upande wa Kashmir. Upande wa Kashmir, materrorist wametekanyana basi bila shaka pale basi lilikuwa limebeba watu. Na kwa hivyo maripota kuchomoka kote ulimwenguni wako ara zenye hizi. Mwanzo terrorist amejifunga basi bila shaka pale kombora. Moja kati ya maripota ni ikiwemo Anjali. Anjali alikuwa hapa. Unaona, na basi ni hili. Lakini terrorist akuwa kwa basi alidai Anjali aingie upande wa ndani akahoji wale materrorist. Anjali aingie upande wa ndani akahoji wale materrorist. Jamaa wetu kucheki moja kati ya wale materrorist akamkumbuka walikuwa kwa jumba lake Channel Seti. Akashindwa, materrorist wanawezaje kuwa wakikuja kwa maofisi zetu zaidi kampani la Al-Zohra. Kwa hivyo mara moja jamaa wetu akajua huyo terrorist sio huyo jamaa mwenye namuita Manze sio jamaa mzuri. Na unaona Manze anaitwa atakuja wahoji. Mbali na kuitwa kuja wahoji, inasemekana hapa kuna watu wametekwa nyara kuru upande wa ndani. Sasa akapigia Manze simu akamwambia tafadhali usiingie hapo upande wa ndani. Maripota wengi sana wamekufa wakifanya uchunguzi. Tafadhali usiingie hapo upande wa ndani. Manze akamwambia mimi nataka kuwa ripota namba 1. Akaambiwa wacha kukaribia. Nimeona habari za maripota wengi ambao wamekufa wakiwa kwenye mission ya materrorist. Tafadhali Anjali. Tafadhali Anjali. Lakini kumbe kuna kombora fulani lilikuwa limetegwa na muda ukaisha. Muda kuisha. Lile kombora muda umeisha. Kwa hivyo ikabidi lile kombora lilipuke. Design kama hiyo. Wow! Anjali aliponea chupuchupu. Na unaona alikuwa amekataa kumsikia jamaa wetu. Anjali aliponea chupuchupu. Magaidi wenye walikuwa pano nani na mateka wenye walikuwa kuro pano nani, watu wakaripuka stara kama hiyo na kudidi. Wololo yaye. Anjali ameponea chupuchupu. Unaona? Anjali ameponea chupuchupu. Anjali ameponea chupuchupu. Kama sio jamaa wetu Vaika Zagas aliweza basi bila shaka pale kumsimamisha, Anjali angekufia pale pale. Unaona? Anjali angekufia pale pale. Anjali angekufa pamoja na wale watu ambao waliweza kudidi. Jamaa wetu Vaika Zagas kama angempigia simu hapa basi Anjali angekufia kuro pando nani. Wow, materrorist. Na kwa hivyo ndugu brother mpenzi mtazamaji, kwa sasa lazima uweze kujua hapa basi hili kampani la Al-Zohra sio kampani nzuri. Licha na basi lafaa kuwa kampani la utangazaji, kampani la wanahabari, kampani ambalo hapa si la kupasha watu habari, lakini kumbe ni kampani ambalo linajihusisha na uterrorist, kampani Wana Al Zohra. Na ukiwa ripoti yote basi uweze kuonekana ama uweze kujua story kuwahusu, wanakuua. Ala makusha. Manza alikuja akachukua stara kama hiyo, lakini kidogo hivi network ikapotea.
Hell is happening here?
What the hell is happening here? Na elewa ile habari inaletwa, ile habari yenye jamaa yetu ana watch inaletwa na wana Al Zohra. Haya, sasa alistukia nini kwake kwa nyumba? Tena ndio huyu Rizwan Khan. Rizwan Khan akamwambia, sikiza, kama hungelimpigia Anjali simu, Anjali angekufa. I hope sasa unajua ni nini ambacho nakwambia. Al Zohra linaheshimika sana hapo upande wa Turkey. Ndio kampani ukitaka serikali ikuue uiguze. Mtu kama vile Mr. Argazini ndiye mtu ambaye anaheshimiwa sana hapo upande wa Turkey. Hili kampani la Al Zohra ndilo ambalo ni kampani linaheshimika sana hapa nchini Turkey. Kampani la utangazaji lenye linaheshimika sana hapa nchini. Lakini ukweli ni kuwa hawa watu ndio wanaficha materrorist. Na ndio sababu wanapataga ripoti zote kuhusu materrorist. Juu kama sasa walikuwa wanajua. Akamwambia, wacha kuniambia story ambazo basi unaniambia na sielewi. Wewe ni nani na unajuaje story kuwahusu? Naweza kuamini namna gani? Akamwambia, mimi ni waya ya umeme. Mimi ni waya ya umeme, ni unafaa uniamini. Otherwise usiponiamini utakufa kama venye tu watu kama vile Channel Set wamekufa. Walikuwa kama wewe wakawa suspected. Lakini hebu angalia hizo picha.
से कुछ
Hawa watu ni the most wanted terrorist. Watu ambao wamefanya mambo makubwa makubwa. Lakini ukiangalia hizi sura utaona kabisa kabisa unapatanaga nazo kule kwa Al Zohra. Kwa ile kampani la habari la Al Zohra utaona kabisa kabisa unapatanaga na hizi sura. Waangalie vizuri na utaona hawa watu they are the most wanted criminals in the world.
जाते दिखाई दे। What are you saying? कि ये सब अल्जोर ऑफिस में
Kuona moja kama huyu akamkumbuka, walipatana naye stara kama hiyo. Na tena alimuona wapi? Alimuona Afghanistan. Walipitana naye stara kama hiyo na alimuona Afghanistan. Kisha akaona mwingine kama huyu na aliweza kuhusika na ile hapa basi kulipua lile basi. Akamwambia lile kampani lenyu ndio linaficha materrorist. Kampani lenyu la Al Zohra ni la materrorist wenyewe. Na kampani lenyu likikugundua kama ripota linakuua. Kumbe jamaa wetu pale alikuwaga kwake kunafunguliwa, kwake kunafunguliwa. Mko na nani? Tuko na sasa huyu naye Rizwan Khan anapoteaga staili nyingine mysteriously. Unaona? Rizwan Khan anapoteaga staili nyingine mysteriously. Yaani unampata ako unastukia hayupo. Na kwa hivyo jamaa wetu alikuja kufahamishwa, sikiza. Mr. Argazin amekuja kukupa pole sana kwa janga ambalo limpata bibi yako, lakini yeye hataki story mingi. Na akachomoka. Sasa amechanganyikiwa. Anakumbuka venye Rizwan Khan amemwambia, kisha anaona venye ambavyo hapa si Anjali aliponea kukufa, na kisha anajua yeye amekuja hapa kufanya kazi. Anakumbuka venye walibonga na Chanel Seti. Chanel Seti akamwambia anataka kujiuzuru kazi. Kisha akakumbuka venye aliambiwa ati ukijaribu kujiuzuru kazi unauawa. Akachanganyikiwa. Mwanzo hajui amwamini nani wala akose kumwamini nani. Hajui ni nani wa kuaminika. Anakumbuka venye Channel Seti alipigwa marasasi. Kisha anakumbuka venye aliambiwa your life is in danger. Kisha anakumbuka venye aliambiwa kwa hili kampani usiwahi jaribu kuingia room 13, yani 13th floor. Anakumbuka venye aliambiwa 13th floor watu waingiage. Lakini kidogo hivi jamaa wetu kufungua ile rift ikakosa kufunguka. Akakumbuka venye maripota walikufa. Hii yote basi anakumbuka. Akapata habari basi maripota, kumbe hii lift yenye inaendaga room na 13 ikafunguka. Soja akaona. Unaona, ilifunguka kimakosa, ilifunguka kimakosa. Na jamaa wetu hata hakuwa anataka kwenda namba 13, lakini imefunguka kimakosa. Na inakuwaga ukionekana ukienda namba 13 utaona moto. Kufika hapa alistukia masoja wamemgoja mbaya mbovu. Namba 13 hakuna mtu anaendaga. Namba 13 hakuna mtu anaendaga. Utatuambia unaenda kufanya nini? Alionwa wao. Na ajabu ni kuwa leo hii hakuwa na plani ya kwenda namba 13.
Unaona?
क्या करने गए थे 13th floor पे?
Maskini wa Mungu. Akamwambia lift ilifunguka kimakosa. Hata nyinyi mnajua. Okay, hatujui. Ndio sababu tunakuuliza uliwezaje kuingia kwanza kwa hiyo lift? Akamwambia mimi sina access ya kuingia kwa hiyo lift. Lakini alionwa wo. Maskini wa Mungu. Finywa kichwa. Ulikuwa unaenda kuchunguza nini? Eh? Vika Zagas anasema mimi nimekuja hapa kazi. Kidogo hivi mbele yake aliona kamanzi fulani ambako kamechomoka upande wa India, kamanzi kwa jina la Risa Robo. Risa Robo. Akajua mara moja Risa Robo amekuja kumwokoa. Akaambia jamaa, kuja, nasikia nini? Nasikia kukuuma, kuja. Ati kuniuma? Nasikia kukuuma. Na ni kweli akamuuma. Wala la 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 la. Wakati namuuma, kamanzi kakawaita. Kisha kakapiga marisasi style kama hiyo. Kawapiga marisasi stara kama hiyo. Wewe na wewe unawapiga marisasi ya watu na hawatoki damu. Kamanzi kakamuokoa. Lakini jamaa yetu anakauliza, unapiga hawa watu marisasi na hawavunji damu. Haya, alright. Jamaa wetu akakuja kuulizwa sasa, namba 13 ulikuwa unaenda kufanya nini? Jamaa wetu akamwambia Manze vizuri zaidi. Manze akamwambia heri uniambie ukweli ili nikusaidie. Jamaa anamwambia mimi sikuwa naenda room 13. Nilijipata tu niko room 13. Lift ilifunguka kimakosa. Nikajipata niko room number 13. Manze akamwambia ujue tunafuatwa. Niambie ukweli. Umeona nini room number 13? Jamaa akamwambia mimi room number 13 hata sijafika. Unaona, hakuna kitu nimeona na hata sijafika. Kwa hivyo kama unanisaidia unisaidie. Kama unanisaidia unisaidie. Manze akamwambia unaona venye tunafuatwa. Ai, wewe niambie kama kuna kitu unaniambia. Jamaa wetu akamwambia mimi hakuna kitu ambacho nimeona na hata sijafika room number 13. Kwa hivyo kama ni kunisaidia unisaidie. Maana hata sijui ni nini ambacho kinaendelea. Manze akamwambia basi fanya hivi, toka kwa hii gari kuna gari nyingine iko pale ya white. Ni gari ya kampani letu pia. Enda uingie kwa hiyo gari ili nizubaishe hawa watu mbele wananifuata. Enda ingie kwa ile gari ya white. Faster faster. I hope hakuna kitu umeona. Hakuna kitu nimeona. Hata hakuna kitu ninajua. Jamaa wetu akaambiwa kuna gari la white liko hapa, ati ni la kampani la kina yule manzi. Yule manzi kwa jina basi la Lisa Robo. Jamaa wetu alikuja mbio mbio. Wololo yeye, vika zagaza. Vika zagaza. Faster faster akajiseti upande wa ndani. Lakini alistuka mwanzo kuingia hapo upande wa ndani, wale watu waliwacha wamepigwa marisasi wako hapa.
Sasa
Ni aje? Sisi hatukukufa. Haya. Kumbe wewe ni msaliti. Akatazama manzi, akaona kumbe manzi kwa hii gari kulikuwa kumejaa mawaya, na manzi akamwambia hakuna kitu huyo jamaa anajua. Hamna kitu ambacho huyo jamaa anajua. Wow. Alafu uniambie sasa kama huyu jamaa wetu, ha? Vika Zagas kama anaweza amini mtu yoyote. Juu kama kamanzi mpaka kama haka na ni kama Indian kana msaliti, hawezi akaamini mtu yoyote. Sasa cheki jitu lenyewe. Argazin akifanya mazoezi. Why? Argazin. Cheki. Akona masu mpaka kwa masikio. Why? Argazin shasha. Ni wakati anaandaa mazoezi. Huku anapiganaga na wanaume wanne. Anapiganaga na wanaume wanne. Argazin shasha. Ni wakati anakuandaa mazoezi na ameagiza jamaa wetu hapa si Vika Zagas aweze kuletwa kwa ofisi lake. Cheki. Why? Vika Zagas. Cheki. Vika Zagas. Why wewe? Huyu jamaa ni umeme nani? Huyu jamaa ni umeme kagua. Umeme. Yeye mwenyewe ni umeme ishi. Bana machizo. Oi. Vika Zagas. Vika Zagas okaba mwana wake beti aliitwa shasha. Aliitwa. Why? 13th floor hakuna mtu anaruhusiwa kuingia upande wa ndani. Je, ulikuwa unafanya nini upande wa ndani? 13th floor.
कभी
Ulikuwa unafanya nini?
वो lift malfunction थी।
Akamwambia ilikuwa ni malfunction ya lift. Yani lift ilikuwa na shida. Kwa sababu gani? Kuingia ile lift ifunguke lazima uwekelee mkono.
Na mimi mkono wangu hapa basi haujawekwa kwa kompyuta. Kwa hivyo nikuonyeshana mimi sina access yoyote ya kuingia kule upande ndani. Nilikuwa nataka kupanda lift nyingine. Hii ya 13th floor ikafunguka. Nikajipata niko ndani. Kufika tu ndio nijue nigundue niko wapi, nilistukia nimezingirwa na masoja. Kamwambia nimekuamini. Lakini kulingana na venye ambavyo tumekuwa tukiripoti habari muhimu muhimu, tuko na maadui. Na ulinzi wetu wote unakuwa kule 13th floor. Kumbe wakati ambapo jamaa wetu hapa basi bila shaka pale anazubaishwa zubaishwa hapa kwake kwa nyumba, hawa hapa basi hawa wana Al-Zohra walikuingilia kwa viatu zake zote wakaweka detectors. Kwa nyumba wakaweka makamera. Kwa mavazi yake yani wakaweka bidhaa ambazo popote ambapo jamaa wetu atakuwa anaenda wataweza kumfuata. Lakini naye jamaa wetu Veka Zagas alikuja kumuuliza huyu Mr. Argazin, ni nini hiyo? Argazin akamwambia ni risasi. Nilikuwa nafanya uchunguzi, nilipigwa marisasi na wana Americans. Sasa hiyo risasi ikasemekana ikitolewa itakuwa ni noma. So risasi nakaaga tu hapo ndani. Haya, sawa sawa basi. Na akasema jamaa wetu aweze kusema huwa yani asiendelee kusukumua mateso. Asiendelee kusukumua mateso. Wewe, ni mimi mlichapa namna hiyo. Ni mimi mlitandika design hiyo. Sawa tu, one day one time mtapenda. Why? Na unaona gaidi yule hapa basi tuli gaidi kwa jina la Khalil. Khalil mwenyewe kwa ara zenye hizi. Yule jangili kwa jina la Khalil mwenyewe kwa ara zenye hizi. Wololo yaye.
बस।
Washalala. Khalil ako aria. Nishakufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji, bila wasiwasi zozote ujue basi Al-Zohra ni kampani la wanahabari, lakini hapa basi kumejaa ni kampani ambao linawaunga mkono basi materrorist na wenyewe ni materrorist. Waliweza kuweka mavideo kamera.
भी 24/7 पे लगा दो।
Unaona? Ili huyu jamaa afuatwe 24/7. Waliweza kuweka nini? Mavideo kamera. Nambari na mavideo kamera kwa nyumba ikasemekana awe akifuatwa. Mwanzo hawawezi wakataka siri iweze kujulikana. Awe akifuatwa popote aendapo. Awe anafuatwa. Wa. Kisha juu obvious jamaa wetu lazima angejua kwake kulikuwa watu walijifanya tu wao ni wezi. Wakaiba passport na bidhaa zingine zake zote. Unaona? Sasa akapata ati kumejaa polisi, kuna wezi wamebreak nyumba. Yaani kwake kuliibiwa na polisi wakaitwa na bado mpaka yeye hapa basi hajafika. Sasa ajabu ni kuwa anafuatwa, kufika kwa nyumba anaonekana, chochote ambacho anafanya anaonekana, chochote ambacho anafanya.
Is there anything missing?
Is there anything missing? Kuna chochote ambacho hupati? Jamaa wetu akadai everything, my money, my passport, everything,
Everything is missing. My passport, my document, my money, everything.
kila kitu. Lakini kuna jambo moja ambalo jamaa wetu hakujua, kuwa amewekewa surveillance camera. Haya, sasa kuna mtu mmoja ambaye hamuamini, Rizwan Khan. Alimuona Rizwan Khan kule upande wa chini. Alimuona Rizwan Khan. Lakini pia Rizwan Khan, jamaa wetu hawezi akamwamini hata haba si Rizwan Khan. Mwanzo anashindwa. Kama manzi kama huyo Lisa Robo alimsaliti, atawezaje kumwamini Rizwan Khan? Alright. Lakini alishindwa sana, atafanya namna gani? Akaona ni kama Rizwan Khan anamwambia basi mambo mazuri. Kwa hivyo alikuja kumtafuta Rizwan Khan. We Kaparo, kuna jamaa tunakuja kunywa naye kahawa hapa. Mrefu, mfupi, ana nywele, jina lake ni Rizwan Khan.
Command center now. It's an emergency.
Na manze basi hawa bado wanamfuata. Check venye wanamuona na wanasikia chochote ambacho anasema.
No, I don't know.
Ah, mimi sijui ya moto. Hiyo moto ananiambia. Mimi simjui. Sijai muona. Haya, sawa sawa. Okay, kuna kabarua fulani alipatiwa na Kaparu. Kumbe anafuatwa. Na hapa ndipo hapa basi bila shaka pale majangili wote wawili sasa Karil wakiwa na Mr. R Gazini walikuja kufahamisha kwamba na kwa Rizwan Khan wameshapatana na Veka za Azagaza.
Hi. Do you know a Rizwan Khan?
Do you know Rizwan Khan? What?
तुझे कैसे जानता?
Walipatana na yeye lini?
Istanbul में और तुम्हें पता भी नहीं।
Walipatana na Rizwan Khan lini?
शुरू से विकास सागर पर नजर रखे हुए उसे Rizwan
Kupatana kwake na Rizwan Khan ni hatari sana kwetu. No. Huyu jamaa afuatwe. Huyu jamaa afuatwe. Sasa wanamfuata bumper to bumper na a live camera. Wanamfuata bumper to bumper na live camera stare kama hiyo. Cheki. Wanamfuata na live camera. Jamaa wetu hana habari. Ndio akatoa kale kabarua ambako aliweka kwa mfuko. Akaambiwa your life is in danger, unafuatwa. Ndio Kiprani akajifanya sasa ati sasa yeye ni mchovu. Kucheki upande wa nyuma. Oh, he, nayo akaandika sasa. Ameshagundua hapa basi wasi wanamfuata. Ameshagundua wasi wanamfuata. Wala la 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 la. Akatoka mbio sasa. Kamjeshi yote ya pale Antovetwe iko ara zenyewe hizi. Kamjeshi ya Antovetwe ndio hii sasa. Kina Kalemi, kina Mwet, hatarini shisha. Wa babara hii, huyu jamaa akiweka marisasi ingine, maisha yetu itakuwa hata kwenye hatari kubwa. Lazima tumvamie kabla hajaweka marisasi ingine. Vaikazagaza. Na jamaa wetu hapa basi bila shaka pale Rizwan Khan. Rizwan Khan. Jamaa akachukua pisto. Kuchukua pisto, pigwa risasi. Santa. Maridadi. Owe, tuende kwa maji. Wakapiga lile chopa marisasi stara kama hiyo, unaona, piga chopa marisasi hata tankra petroli. Chopa likaripuka. Waona wao hapa basi wako baharini design kama hiyo sasa ni wakoke kwa kuogelea. Chopa mapigo marisasi kwa tankra petroli likaripuka na wao kila mtu sasa anaenda kivyake. Zaidi kwanza, Rizwan Khan aliona huyu jamaa Michael Zagas atamtupisha mbao mara mingi, kwa hivyo akaamua kwenda kivyake. Akaamua kuenda kivyake, yani kujitoa kivyake. Wa sasa alijaribu kumtafuta hapa basi bila shaka para Rizwan Khan. Huyu Michael Zagas anajaribu kumtafuta Rizwan Khan, lakini Rizwan Khan ameamua kuenda kivyake. Mwanzo kama anamwambia Michael Zagas asipige simu na Michael Zagas anapiga simu, Rizwan Khan amecheka kuona huyu jamaa atakuwa hapa basi bila shaka pale anamtupisha mbao. Rizwan! Rizwan! Lakini Rizwan Khan amechomoka kivyake.
इससे तो हमारे प्लान्स का ही
Khalil alimwambia Argazin, wewe unaharibu operation zetu. Ati nini?
हो मेरी वजह से हो।
Khalil, usiwahi jaribu kunikosoa, mimi ndiye Sonko. Boss is always right. Nasikia? Pahali umefika kiterrorist, mimi ndiye nimekufikisha hapo. Mimi na hili kampani langu la Al Zohra. Otherwise watu wangeshajua kitambo kuwa Ebu Nazil alikufa. Sasa naye jamaa wetu alianza kuchapa maraundi. Mwanzo Rizwan Khan amemuondokea. Sasa yeye alianza kuchapa maraundi. Alianza kuchapa maraundi. Kumbe akiwa kwa basi kama hili sasa ati amevalia ati kimulio mulio, ati watu hawatamjua. Mama fulani akamgundua. Baba Kengoli, oi, ndio hii milioni. Si unakumbuka tunataka kununua shamba eh. Shamba kubwa sana tupande miraa eh. Na huku padi za Antoveto eh. Bas, milioni 1 iko hapa. Haya, basi likasimama. Sasa walikuja mbio mbio, baba na mama Kengoli mbio mbio, wameona milioni ndio hii. Sasa ni kuambia tu polisi wamkamate. Polisi andikeni ni sisi tumewaabiria eh? Ndio ile milioni. Abande, unajua hii ni milioni? Hakuna pale tunaandika ati ni wao wametuambia hii ni kazi ya serikali. Milioni ndio hii. Sasa kufuata jamaa wetu ni kufuata milioni 1. Oye, jamaa kwa na kibarua sasa. Hebu simamisha milioni, simamisha hiyo milioni 1. Hai? Avande milioni na wewe simama, toka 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 toka. Hii ni milioni 1, hii si ati ile tunasema kitu kidogo. Mbele yake nyuma yake. Avande hii ni kugawana. Hii ni kugawana hii milioni. Lakini jamaa wetu akawaambia mtagawana basi. Kama ni kugawana, gawaneni. Shika milioni, shika milioni. Avande usikubali milioni iende tu namna hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo, nimekamata ndio hii milioni. Avande hiyo ni goti. Ah. Avande unashika goti we, unawashiria milioni ikwente. Hero ukikamata huyu jamaa hapa basi utapatiwa milioni 1 na jangili kwa jina la Argazin. Sasa jamaa wetu ni kuumiria. Na sasa polisi wanaona wakimuona wanaona milioni mzima. Wakimuona wanaona milioni mzima. Walelelelelelelele. Atafanya nini? Jamaa wetu sasa naye anaona pale ambapo tu anaweza akaponea ni atafute Indian Embassy hapo upande wa Turkey, yani ubalozi wa India huko nchini Turkey. Milioni, milioni, milioni ya pande, milioni ya pande. Okay, mimi ni mtu mzuri, mimi ni mtu abande. Tafuta hiyo milioni kipande hiyo na mimi nipite hapa. Tukishika hii milioni ni kugawana tu, hakuna kitu kingine. Abande pita kipande hiyo. Polisi wakakuja wengi, wakuwa wamesikia milioni moja mzima. Polisi wakuwa wamesikia milioni moja mzima. Ai, abande ndio ile milioni. Ndio ile milioni. Shika milioni, shika milioni. Oh ye maskini jamaa wetu. Kuwindwa sasa. Abande ukikubali milioni mzima igwente, ai nitajua wewe utakaji pesa. Jamaa wetu naye sasa anajua hapa akikamatwa mambo itakuwa mengine. Kwa hivyo lazima ang'ang'ane na ahepe kwa vyovyote vile. Lazima ang'ang'ane na ahepe kwa vyovyote vile. Wala la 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 la. Toka mbio mbio. Lazima ahepe kwa vyovyote vile. Mwanzo, this is a matter between life and death. This is a matter between life and death. Shasha. Why? Toka mbio mbio. Ai, ai, abande. Nikimagine nimezoea pale kuchukua kwa barabara na batua ka 50 ka 100 ka 50 ka 100. Sasa hii ni milioni tunashika tu mara moja ka tunagawana gawana. Jamaa wetu na yeye wala la la anatafuta ubalozi wa India hapa nchini Turkey. Shasha. Why? Ai. Abande au tuko waine, tuko waine. Ai, bado ni pesa mzuri. Hii ni pesa mzuri kabisa. Hii ni pesa mzuri kabisa abande. Ikibisa akaruka chini. Abande ruka. Ai, hata pale tunataka milioni. Hakuna mguu ya milioni moja. Nikiruka nivunjike mguu. Hakuna mguu wa milioni moja. Jamaa wetu alikuja kaiba kofia mtu fasta fasta na akachukua taxi. Akafahamisha ile taxi nimpeleke kwa Indian Embassy, kwa ubalozi wa India hapa basi nchini Turkey. Wa jamaa wetu aliweza kukaribia hakika na akafika ndio hapa basi kwa ubalozi. Na elewa ambassador pia bado anasoma ile story. Mwanzo ile story inamguza sana yule balozi wa India. Mbele huu jamaa wetu ni mu-Indian. Kwa hivyo balozi anachunguza sana zile story. Mwanzo zinaweza kuleta kuharibu uhusiano mwema baina ya India na Turkey. Wa mwanzo nasikia Al-Zohra, lile kampani linaheshimika sana hapo upande wa Turkey. Kwa hivyo kuchokoza Al-Zohra ni kama kuchokoza Turkey yenyewe. Jamaa wetu alikuja fasta fasta akaingia na akamhanda barozi. Kamwambia barozi, sina otherwise, twende kwa ofisi tukaongee. Kamwambia unajua unafanya makosa. Kamwambia tafadhali, mimi ni Muindia na wewe ni Muindia. Twende tukaongee kwa ofisi lako.
Drive.
Okay, driver. Kumbe kuna soja moja Mtakish alimuona. Abande milioni go hapa. Mtu yoyote ambaye anataka akuje tugawane na yeye hii milioni, na waomba tafadhali mkuje. Wewe kusikia milioni. Hawajai kuja mbio stara kama hiyo. Ay. Milioni ya bande, milioni moja. Uhesabu shilingi moja moja ipige milioni. Ai, tukwendeni huko sisi wote. Hii pesa ni mingi sana. Hii pesa ni mingi sana, hatuwezi tukaruhusu ipotee. Guys, jamaa wetu alikuja akamwambia kila kitu. Na akamwambia mpaka kuna supportive document. Lakini yule mama ambaye ndiye balozi wa India hapa Turkey alimwambia hii ni mambo ya polisi. Uachie polisi wafanye uchunguzi wao. Juu hatuwezi tukataka kuharibu uhusiano mwema. Mimi niko hapa kuleta uhusiano mwema, lakini nikikusupport nitaharibu uhusiano na hata serikali ya India itanifukuza. Okay, tunataka hiyo milioni kwa hapa. Oh, mnataka hiyo milioni, wacha tuulize mkubwa. Unaona, wana polisi wako wengi sana hapa wataki. Ingawaje Indian Embassy inawekewa ulinzi na wana polisi na wanajeshi kutoka India. Lakini yule mama alimwambia jamaa yetu, hii mambo inafaa kuruhusiwa. Mama, kuna watu wanasema tu milioni hapa nje.
विकास, मेरी एडवाइस तुमसे यही होगी, Police को
Weka zagazi. Ningependa uachilie hii kesi polisi. Ukubali tu ushikwe. Hata ukiteswa hutateswa sana. Tutajua namna ambavyo kabla hujakufa tutakurudisha upande wa India, ukahukumiwe India. Lakini uhusiano wa Turkey na India ni muhimu kuliko wewe kama mtu kamoja. Jamaa wetu kucheki wana polisi wa Turkey wakaruhusiwa waingie upande wa ndani. Hiyo ni order imetoka kwa ambaruzi mwenyewe Shesha. Kujeni, kujeni, kujeni tu mumweke ndani. Akaona barozi mpaka amewaruhusu waingie ndani, akajua basi maisha yako iko hatarini. Na anajua Al-Zohra ili kampani yale mambo inafanya. Na anajua gaidi mwenyewe Al-Gazini akimkamata yeye atakuwa mboga, atapikwa kama mboga. Jamaa wetu akaona hapana, kuwekwa ndani not now.
Kuwekwa ndani sio kwa sasa, hapana. Hawakuingilia hii dirisha, yeye akatokea kwa ile dirisha ingine. Kukamatwa never ever. Never eh? Never ever. Wewe wachwa na uhusiano mwema, lakini wacha na mimi basi ning'ang'ane maisha yangu. Abani unawachilia milioni iwende. Wani hauna njaa? Hauna njaa? Abani unasema njaa, unaona venye nimegongwa tege? Eh? Unaona venye nimegongwa tege? Jamaa wetu ni kuepa. Abande, tung'ang'ane tu, unajua hata tukibakia watu watatu, tutagawana tu hii milioni tukua watu watatu. Salala. Tapita wapi? Abande tuko watu watatu eh? Ma. Mama. Abande wacha kushtuka kwani upendi pesa? Jamaa wetu akavunja kiu. Abande ndio hiyo milioni itakwenda, milioni itakwenda abande. Abande usikubali milioni ikwende abande. Ayayaya. Abande ndio hiyo milioni. Na tuko watu watatu tu. Yaani milioni inakwenda tu hivi tukichungulia chungulia. Ah, wacha nijaribu kutoka mbio mbio. Mbele ya jamaa wetu Rizwan Khan. Kaa ndani. Nilikwambia ukiendelea na hii kiherehere utaharibu kila kitu. Sasa umeponea chupuchupu. Kumbe magaidi wameshapata habari kuwa Anjali anakuja kwa uwanja wa ndege. Kwa hivyo waliamua kuja kumteka nyara Anjali. Waliamua kuja kumteka nyara Anjali. Mwanzo wameshapata habari kwamba na kweti Anjali anakuja leo hii upande wa Taki. Sasa jamaa wetu amepata ile habari na amekuja kuleta ara zenye hizi na Rizwan Khan. Rizwan Khan ndiye amekuja kumletea ara zenye hizi. Wala la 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 la. Wololo yaye. Magaidi. Punde si punde majangili wakapigiwa simu. Karil. Nini? Khalil akafahamishwa Lisa Robo amejulikana pahali amejificha. Kuna mtu anataka milioni aseme pahali Lisa Robo alipo. Okay. Wewe nenda kadili na Lisa Robo. Lisa Robo ameonekana na mtu ambaye anataka milioni akamseti. Unaona? Kumbe wakati huu ni wakati Anjali anafika. Ni wakati Anjali anafika. Jamaa akasema acha nikamchukua Anjali. Akaambiwa unaenda kuchukua Anjali ng'ombe hii na hapa kumejaa magaidi. Utakufa. Ukijaribu kujitokeza kwa sasa utakufa. Hicho, hebu angalia magaidi. Hawa wote. Hawa wote. Hawa wote ni materrorist. Hawa wote ni majangili. Hawa wote ni majangili. Kwa hivyo wacha tu wamchukue, tutamuokoa baadaye. Wacha tu wamchukue, tutamuokoa baadaye. Mwanzo one step mistake utakuwa wewe ni kuisha maneno. Wacha wamchukue, tutamuokoa baadaye. Kwa sasa hatuwezi tukamsaidia. Majangili walimchukua Anjali stara kama hiyo. Mwanzo walijifanya tu wao wametoka kwa Al-Zahora na wao wametumwa na jamaa wetu. Jamaa wetu akajaribu kufuata, lakini anafuata basi Rizwan Khan. Rizwan Khan anamwambia hapana, hapa ni kufa tutakufa. Wamechukua bibi yangu, eh? Eh? Utakuwa bibi yangu sasa, eh? Ngoja. Utakuwa bibi yangu. Ndogo tu kama tumia kwa odugagire, eh? Utakuwa bibi yangu. We. Sitakuwa bibi yako unigoge. Unasikia? Tumia tu akili. Ungejitokeza hapo ungeuawa wewe na hata Anjali auawe. Nasikia? Ungeuawa wewe na hata Anjali mwenyewe aweze kuuawa. Na haingekuwa na maana. Chenye tu ambacho tunaweza tukafanya ni kushirikiana, tukabidhiana na hawa magaidi sisi wote. Ai, na nilisikia gaidi akiambia story kuhusu Lisa Robo. Twende kwake Lisa Robo. Wakaamua kutoka mbio mbio. Mwanzo alisikia jangili akidai basi amepatiwa habari kuhusu Lisa Robo. Lisa Robo na yeye maskini wa Mungu. Lisa Robo alipatana jangili kwa jina la Karil. Karil alimpiga madoni kisha akamsukumia marisasi. Hawakufika. Lisa Robo aliteremshwa namna gani? Cheki. Lisa Robo shalala. Kabla Lisa Robo hajakata roho, kabla Lisa Robo hajakata roho, alipatia jamaa wetu basi barua akamwambia, sikiza nani, nenda utafute mzee kwa jina Rajveer Singh. Rajveer Singh ndiye tulikuwa tunafanya kazi na yeye, ndiye mdozi wangu hapo upande wa Taki. Rajveer Singh, wewe tumeonekana. Tumeonekana nani? Tumeonekana. Lisa Lobo.
Lisa Lobo kwisha maneno. Na uchunge mwanzo jingine kwa jina la Karira na kuingilia. Na Kariri ni mdedri. Kariri ni mdedri, huyu ni mmoja hapa kati ya majangili hatara kubwa zaidi. Speedy speedy. Wacha Kariri aone ati amewaona na wameenda. Kariri hakuamini. Kariri hakuamini kuona ati kabisa amewaona. Ni olimo. Yaani amewaona live live na macho na wamehepa. Watafanya nini sasa? Alimwambia twende tukamtafute sasa huyu Rajveer Singh. Mwanzo anasemekana tukimpata Rajveer Singh anaweza tupatie information ama tusaidie namna ambavyo tunaweza patiana basi hii drive. Mwanzo hii drive tukipatiana wana Al Zohra, hili kampani la Al Zohra litafungwa.
Hello, this is Vikas.
I know. 10 o'clock. Sheraton Hotel. Don't be late.
Tupatane Safrani na usiongee sana. Rajveer Singh hataki waongee sana. Mwanzo anajua wanaweza kuwa wanafuatwa na wanajua wana Al Zahra wako na network ingine deadly zaidi. Alright, kwa hivyo waliamua kwenda pale waliagana wapatane. Hapa ndipo na ambapo basi waliagana wapatane na huyu Rajveer Singh. Alright, wanakuangalia hadi kwenye basement pale ambapo wanafaa kupatana na Rajveer Singh. Pahali na ambapo wanafaa kupatana sasa na Rajveer Singh. Aha. Kumbe walipata pia na yeye Rajveer Singh ameshauawa. Hichi kikosi cha kimagaidi ni kidedri nani? Rajveer Singh pia yeye ni kuisha maneno. Rajveer Singh. Rajveer Singh ndiye huyo. Pia alikuwa anafanya kazi na wana Research and Analysis Wing kutoka kwa Indian Army. Boy, Vavara ye kama ameuawa tunaweza kuwa pia sisi tulijulikana alitupigia simu. Tuhepe. Rajveer Singh ameuawa. Hapa napo basi bila shaka pale President wa United States of America alikuja kufahamishwa kwa hapa basi kuna mtu amepiga simu angependa America iweze kuchunguza drive fulani ambayo iko na information kutoka kwa na Al Zahra.
And how much we depend on their call centers? One mouse click, and our economy will be deader than cold turkey. Well, we'll be begging for aid from Cameroon. All right, Mr. President, we'll just get Ghazni to do that job for us.
Yeah, President wa America kadai yeye hataki kuhusishwa. Kwa ufupi, President wa United States of America akadai yeye hataki kuhusishwa kwa ugomvi ambao unaendelea baina ya Turkey na India. Sasa jamaa wetu na yeye anashindwa atafanya namna gani? Punde si punde alipigiwa simu na Argazni.
तुम्हारी जगह मुझे तुम्हारी बीवी को नौकरी दे।
Mr. Argazni akamwambia, sikiza kijana, tuko na bibi yako.
और
Ni wapo hutaweza kukuja hapa na kutuletea ile drive. Kama hutaleta hiyo drive, hakika hutawahi muona bibi yako tena. Mwanzo tutamuua. Wacha hivyo mlikuwa mmewachana na bado mnapendana. Sasa wacha hivyo mlikuwa mnawachana na bado mnapendana. Sasa tutamuua kabisa in a way that hutawahi muona tena. Rizwan Khan alimwambia, sikiza brother, najua bibi yako kwa mikononi mwa hawa magaidi. Hawa magaidi waliweza kumaliza bibi yangu na mtoto wangu, ikiwemo watu wengine 98 wakawaua hapo upande wa Turkey kwa makombora. Na kwa hivyo venye tutafanya, tunashirikiana, iwe ni revenge plus kuokoa Anjali. Na kwa hivyo jamaa wetu hakupoteza wakati, alikuingilia akapata ni Anjali kwenda kumchukua Khalil. Why? Wamechora plan wa kuwa na Rizwan Khan. Mwanzo Rizwan Khan alianza na yeye kutega makombora kura upande wa juu. Rizwan Khan alianza kutega makombora kura upande wa juu. Huku naye jamaa anaambiwa ache mwa ile drive.
मैंने यहाँ आकर Problems और बढ़ा दी।
Huku amefunikwa stara kama hiyo. Pole sana kwa kutokusikia my dear. Kawambia usijali. Najua ulikuja hapa juu unanipenda. Lakini siku ingine nikikwambia waacha kukuja, waacha kukuja. Tutaki hadithi za mambo yenu ya nyumbani, hiyo mtaongea. Okay. Patwa dondi. Chukua. Wa! Maskini vekazagaza. Lakini upande mwingine Jamaa wetu Sabra Shakaparo Penalizon Khan bado anatega makombora.
Where is the pen drive?
Where is the pen drive?
In bastards को
My dear, waambie waache kwanza nikupee tuwili kabla tumia. Where is the drive? Chukua. Where is the drive? Eh? Ngojeni kwanza nipewe hata kama nikakuata. Sasa wewe tutakung'oa mapua ama tukukate haka kanyama kameshikanisha mapua? Ukate ya nini? Ukule. Eh? Unakata ukule. Kalila kamwambia nipatie hiyo drive. Mwanzo kama hutanipatia utakipata cha mtamakuni. Wakati ule na jamaa wetu ni silent killing, silent moving. Rizwan Khan, Rizwan Khan, Rizwan Khan bado anatega makombora. Waliona huyo anawapotezea wakati, wakaamua sasa kumtisha Anjali. Hii ni risasi. Nimetoa marisasi zote lakini nimeweka moja. Hatujui imeingia kwa shimo gani. Huenda ndio imeenda kwa chamba. Na tukipiga risasi manzi anaweza kufa. You have 5 seconds.
उसे सबसे कोई मतलब नहीं।
Wachana na huyo. 1.
देखो,
Huyo hajahusika na hii mambo.
मुझसे बात।
Wachana na yeye.
3।
2. Come on.
Anjali,
Did Anjali. Ninakupenda sana my dear. Na nashukuru kwa venye ambavyo ulikuja hapa. 3. Wachana na yeye bana. 4.
Anjali,
Anjali,
मेरी तरफ देखो,
usijali. Mimi bado nakupenda.
कुछ नहीं।
Watu wa dundi. Waya. 5
भगवान कसम खलील, मार डालूंगा तुझे। 1।
0.
ठीक है,
Okay, goja. Wacha, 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 wacha.
मैं करूंगा।
Nitafanya kila kitu chenye mnataka.
Please उसे छोड़ दो,
Nitawapatia kila kitu chenye mnataka.
बहुत देर कर।
Umechelewa.
No,
Tafadhali.
I love you.
0।
Piga risasi. No! Why? Guy, kwa nini upige bibi yangu risasi? Akamwambia saa hii nimepiga risasi kando. Lakini next time nitapiga katikati ya kichwa. Jamaa yetu akaambia kujani mchukue ndio hii nimeweka hapa kwa kiatu. He, we. He, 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 he. Ndio hii drive yenye mnataka. Iko kwa viatu. Mwanzo amechekea kaona magaidi. Elewa, alikuwa anajaribu kupoteza wakati ili Rizwan Khan awe amefika. Lakini amechekea kaona sasa Rizwan Khan kitambo afike, bibi yake atakuwa amekufa. Rizwan Khan ametega makombora mingi zaidi karibu basi kila sehemu, kila kona. Rizwan Khan ametega makombora mingi zaidi basi karibu kila sehemu na kila kona basi bila shaka pale ile building. Unaona? Sasa jamaa wetu alipatia na ile drive. Basi Naju alikuwa amechukua information zote akaziweka kwa drive. Nao magaidi walianza kuchukua zile information kutoka kwa drive wanaziweka kwa laptop. Unaona? Wanaziweka kwa laptop sasa. Mwanzo hiyo ningeweza kuwaletea taabu sana. Hiyo ningeweza kuwaletea basi taabu. Lakini huyu jangili kwa jina la Argazini alimwambia evidence yenye ilikuwa hapo ndani. Evidence yenye ilikuwa hapo ndani tumeipata. Lakini sasa mashahidi ni nyinyi. Kwa hivyo there is no way mnaweza chomoka mkiwa uhai. Lazima tuwafanyie venye tuliweza kufanyia Lisa Robo. Wakati huo huo, Rizwan Khan na yeye bado anatega makombora.
सिर्फ पैसा नहीं,
Rizwan Khan bado anatega makombora.
Information age news governments के फैसले तय करता है।
Na anamwambia basi bila shaka pale mimi nimekuwa most powerful kwa sababu ya information. Watu wanaamini mimi tu ndiye naweza waletea ripoti za materrorist.
अला
Watu wananiheshimu. Kwa hivyo lazima kuwe na materrorist. Kusipokuwa na materrorist, mimi sitajulikana na kampani yangu haitapata pesa. So lazima kuwe na materrorist ili mimi nijulikane na nitengeneze pesa. So lazima ni support materrorist ili kutengeneza pesa. Ili kutengeneza pesa lazima ni support materrorist ili watu wa watch news kwa Al-Zahora News.
Mwanzo Al Zahora News inaleta news za materrorist. Kill them.
Kill them.
Waue, hao ndio mashahidi. Kalila akasema itakuwa ni furaha sana kwangu. Wow. Lakini kwa 4 3 2 1, right on time, kombola la kwanza likaripuka. Kombola la kwanza kuripuka, bash. Kitanzi sasa. Kitanzi sasa. Ikawa sasa ni kitanzi, cheki maneno. Sasa ni kitanzi. Mwanzo tayari basi amesha kuingilia jamaa wetu kipenda Rizwan Kana amesha kuingilia sasa. Cheki maneno. Rizwan Kana. Rizwan amekuingilia. Jamaa wetu naye ni fasta fasta Sabra Shikaparo kipenda Veka Zagaza. Veka Zagaza. Majangili wenye wajadidi kunyeshewa marasasi sasa. Cheki. Veka Zagaza. Veka Zagaza. Upande mwingine jamaa wetu Rizwan Kana. Rizwan Kana. Na huku basi naye Mr. Argazini anahepa. Argazini anahepa. Argazini anahepa. Argazini anahepa. Ai, alienjoy sana kumpata Anjari. Kisha alikuja akamwambia jamaa wetu, sikiza. Wewe unamfuata Argazini na mimi na deal na Karil.
Ghazni!
Ya, Ghazni, Argazini ni kibarua chako. Maridadi. Bash. Argazini umfuate na mimi nikabidhiane na Karil. Karil. Bash. Pisto mkononi. Cheki naye venye anakimbia, anatoroka ni kama hataki kutoroka. Salala! Huko anafuatwa. Argazin, wacha hivyo unatoroka ni kama hutaki kutoroka. Niko na wewe bumper to bumper. Vikazagaza. Chukua. Niko na wewe bumper to bumper. Ukaua watu kama vile kina Sani Seti, Sani Seti, ukamuua, utapenda. Sasa ni kitanzi baina ya majitu wote wawili. Chunga sana Vekazagaza. Wa Vekazagaza, chunga zaidi. Hili jitu basi kwa jina la Argazini, yeye bala machizo. Na akona haja na kuepesha hizi document. Akona haja sana na kutoa hizi document hapa. Acha nipeleke hizi alafu nitakuja kukupiga. Acha nitoroke. Akahepa. Upande mwingine hawa nao Khalil.
आज तुम्हें तुम्हारे बीवी और बच्ची के पास पहुंचा दूंगा मैं।
Ya Rizwan, nitakupeleka pahali nilipeleka bibi yako. Akamwambia hata wewe nitakupeleka pahali nilipeleka brathako. Mwanzo brathako kabla sijamuua Ebu Nazil, nilipiga brathako marasasi mingi sana ya kichwa. Otherwise imefika wakati wa kuonana mkono kwa mkono. Kuja. You killed my wife and daughter and I killed your brother. Kuja mkono. Arkazina alimwambia jamaa wetu Vickers, imefika pahali sasa kutoroka sitoroki tena. Wacha katambe mkono. Bash. Veka Zagaza. Veka Zagas. Na Argazini. Upande mwingine naye Khalil na jamaa wetu Rizwan Khan. Pua! Inaitwa tumbo attack. Kupigana na tumbo sasa. Tumbo attack. Wi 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 wi, hawa na wao. Madondi kafu kafu. Madondi kafu kafu. Why? Salala. Madondi kafu kafu bwana. Washalala. Walala yaye. Why? Khalil na Rizwan Khan. Khalil na Rizwan Khan. Acha nikuonyeshe maso. Argazin. Oka. Hata mimi hata kama kamaso ni kadogo bado ni kagu. Oka. Two things. Twende. Wa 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 wa. Kichwa. Wa shalala. Khalil. Oi, jamaa wetu naye Veka Zagaza. Kumedhoka huku.
You know what, Vikas?
Kama unajua nini Vikas?
Last crime report.
Hii ndio ripoti yako ya mwisho. Because you are going to die.
Now, it's time to die.
Wakati wako wa kukufa. Ndipo alicheka, kumbuka ujamaa alimwambiaga anakuaga na risasi hapo. Bash. Babara ye, weak point nayo. Nimeijua. Wacha, kuna risasi hapo ndani. Unaambia nani? Unaambia nani? Pale ambapo kuna risasi. Sasa ni kuingiza ndani iharibu matumbo. Sura hii. Chukua. Ha? Welelelelelelelele. Ameangukia jamaa wetu aveka zagaza. Khalil na yeye amechomwa kisu. Khalil chunga. Toka. Chukua. Rizwan Khan amejama. Upande mwingine naye jamaa wetu basi amekasirika. Kona kisu. Ai, leta kisu. Vunjwa mkono. Kisha kuvunjwa mkono akadungirishwa kile kisu chake, kisha akanyongwa na mnyororo design kama hiyo. Nyongwa na mnyororo design kama hiyo, basi jangili kwa jina la Khalil. Khalil, mkaua bibi yangu na watoto. Nyongwa design kama hiyo. Nyongwa, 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 nyongwa. Khalil. Kuisha maneno. Khalil Karash. Kisha naye jamaa yetu sasa kumbe alikuja kunyongwa. Akachika akaona kuna basi linapita, jamaa yetu Vikas. Vikas akamshika, akamvuruta na kuna basi linapita. Basi maroli likapita na gaidi. Pitwa na yeye. Argazin alipitwa na yeye na lori. Damu tu na matone yake ndio inapatikana. Na jamaa yetu akabakia na ile driver. Argazini kuisha maneno. Khalil kuisha maneno. Manzi wetu ajali kuokolewa. Asante sana. Maridadi pozi atena pozi kibisha. Baada tu basi bila shaka pale ya kumwokoa, kumbe jamaa wetu aliweza kupeleka ile ripoti yote hapa basi akadownload kwa CNN na kwa All International News. Unaona? Wanajeshi wa United States of America, wanajeshi basi bila shaka pale wakapata habari watake wa India na hapa basi Russia na nchi zingine zote kubwa. Habari kwamba na kwetu Ebu Nazir alikufa kitambo sana na mwili wake ukaonyeshwa. Ebu Nazir alikufa kitambo sana, lakini majangili ambao walitaka kupata pesa, watu ambao walitaka kupata pesa hapa basi bila shaka pale dhuru kutangaza mambo ya ugaidi, watu wa kampani la Al-Hazara Al-Zohra wamekuwa basi wakijifanya tu kuna materrorist wanafanya ugaidi ili waripoti ile mambo na ili hapa basi bila shaka pale waweze kujipatia pesa. Hiyo habari yote ikaweza kupatikana hapa basi magaidi wote wa ile kampani la Al-Zohra wakawekwa ndani na kampani la Al-Zohra likafungwa. Kampani likifungwa basi stara kama hiyo, magaidi wote wakiwekwa ndani, naro picha letu Mission Istanbul. Mwisho mwisho. Komishini wako Mansorakta Top Ranking DJ Ranking Afro Amigos. Na hii ni picha basi hizo special.